Karibu mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tumaini Media, ikiwa leo ni siku ya Ijumaa tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2022, ambalo ni juma la pili la Pasaka mwaka C wa Kanisa. Anayekuletea tafakari ya leo ni mimi Padre Rogasian Msafiri, ambaye ni mlezi wa shule ya Kanisa Katoliki ya Biblia, Ufuasi na Uenezaji Injili ijulikanayo kama Agape Center iliyoko Mbezi Temboni, kibanda cha mkaa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5 aya ya 34 hadi 42, na Injili ni Injili ya Yohane sura ya 6 aya ya kwanza hadi ya 15. Na sasa tusikilize somo la Injili. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Yohane. Baada ya hayo Yesu alikwenda zake ng'ambo ya bahari ya Galilaya, nayo ndiyo ya Tiberia. Na mkutano mkuu akamfuata kwa sababu waliziona ishara alizowafanyia wagonjwa. Naye Yesu akakwea mlimani, akaketi huko pamoja na wanafunzi wake. Na Pasaka, sikukuu ya Wayahudi, ilikuwa karibu. Basi Yesu alipoinua macho yake, akaona mkutano mkuu wanakuja kwake, na alimwambia Filipo, tununue wapi mikate ili hawa wapate kula? Na hilo alilinena ili kumjaribu, kwa maana alijua mwenyewe atakalotenda. Filipo akamjibu, mikate ya dinari 200 haiwatoshi kila mmoja apate kidogo tu. Wanafunzi wake mmojawapo Andrea nduguye Simoni Petro akamwambia, yupo hapa mtoto yu na mikate mitano ya shairi na samaki wawili, lakini hivi ni nini kwa watu wengi kama hawa? Yesu akasema, waketisheni watu. Na mahali pale palikuwa na majani tele. Basi watu waume wakaketi wapata 5,000 jumla yao. Basi Yesu akaitoa ile mikate, akashukuru, akawagawia walioketi, na kadhalika katika wale samaki kwa kadiri ya walivyotaka. Nao waliposhiba, aliwaambia wanafunzi wake, kusanyeni vipande vilivyobaki, kisipotee chochote. Basi wakavikusanya, wakajaza vikapu 12 vipande vya mikate mitano ya shairi vilivyowabakia wale waliokula. Basi watu wale walipoiona ishara aliyoifanya, walisema, hakika huyu ni nabii yule ajaye ulimwenguni. Kisha Yesu, hali akitambua ya kuwa walitaka kuja kumshika ili wamfanye mfalme, akajitenga, akaenda tena mlimani yeye peke yake. Neno la Bwana. Ndugu zangu wapendwa, kutokana na mikate mitano tu na samaki wawili, mitano na samaki wawili, Yesu anawalisha watu 5,000. Mimi sijui Yesu alikuwa anatumia formula gani kupiga mahesabu yake. Labda tutamuuliza siku moja kwamba hii formula yako ikoje, kwa sababu samaki watano, mikate mitano, samaki wawili, watu 5,000. Sasa aligawanya gawanya, labda hii mikate aliweza kuizidisha, sijui ana hesabu zake, yeye ni Mungu anajua, tusimuulize zaidi. Lakini alifanya fanyaje ni kazi yake yeye mwenyewe, hesabu anaijua yeye mwenyewe. Lakini huyo ndio Yesu Kristo, Bwana na mfalme wetu, na anatufundisha kwamba katika kitu kidogo unachoweza kukitoa, yeye anaweza akatoa kikubwa zaidi katika kile unachokitoa. Ukikitoa kwa moyo, kujitoa kwa moyo wote kuna baraka sana. Ukafanya kitu kwa moyo wote kuna baraka sana. Haijalishi umetoa kiasi gani, kama kimetolewa kwa moyo kitazaa matunda ama baraka. Kama utafanya kiasi chochote, utoe kikubwa, utoe kidogo, lakini unachokitoa kwa moyo kina baraka kubwa. Unaweza ukatoa kingi sana Hata mamilioni, hata mapesa mengi au vitu vingi, lakini kama hujakitoa kwa moyo na kwa kupenda, kama umelazimishwa, hakina baraka yoyote katika maisha yako. Kile unachokifanya ndicho kinachokuletea baraka. Mungu anatengeneza baraka kutokana na kile ulichokuwa nacho. Kile ulichokuwa nacho mkononi. Waswahili wanasema mkono mtupu haulambwi. Na mara nyingine tunaenda mbele ya Mungu mikono mitupu, alafu tunataka atubariki, na pengine tumeacha vitu nyumbani au tumeficha vitu, alafu unaenda kutoa kidogo tena kwa kumjaribu na bila kufanya kitu ambacho ni chema zaidi, bila kutoa kwa moyo, na tunakosa namna ya kubarikiwa. Angalia yule mtoto alikuwa na vitu hivyo vichache, visamaki vitano, visamaki viwili, mikate mitano, lakini watu wakala wakatosheka, baraka ikawa kubwa mno. Kuna watu wanakaa, wanalala na wanataka eti wabarikiwe, wanataka Mungu awabariki. Hawafanyi kazi, hawajitoi. Hata Yesu aliposema tazama ndege wa angani, hawafanyi kazi, hawalimi, hawasokoti, lakini Baba anawalisha. Hakutaka wakae kutoka asubuhi mpaka jioni wamekaa wanapiga kelele churu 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 churu, alafu wapate chakula. Wanaruka, waangalie ndege anaruka kutoka jani hili kwenda hili, mti huu kwenda huu, mashariki kwenda magharibi, kwenda huku kwenda huku, kwenda kutafuta chakula ambacho Mungu amewawekea tayari. Akiamka akikaa juu ya paa la nyumba yako anapiga kelele tu churu churu, chakula kitamfuata? Hakiwezi kumfuata. Fanya kazi, fanya kitu kwa bidii, jitoe alafu jitolee. Ndio maana leo watu wanatembea tembea hovyo huku na huku kwenda kutafuta miujiza kwa sababu ya uzembe na uvivu. Ni tumuombe Mungu atusaidie tutumie uweza wetu tuliokuwa nao, vile vitu tulivyokuwa navyo viweze kutuzalishia baraka na neema. Jitoe kwa moyo, jitolee kwa moyo, fanya kazi kwa moyo, ndipo utakapoweza kupata kitu ambacho kitakusaidia katika maisha yako, na ndipo utakapoweza kupata baraka. Mungu anataka aone kitu na juhudi yako hapa, ndipo anapojaziliza pale ulipo, kuliko uende tu hivi au umekaa tu unasema Mungu nibariki wakati umekaa tu. Hakuna ambaye ni mtupu, hayupo ambaye ni mtupu. Kila mtu ana kitu, kila mtu ana jambo, kila mtu ana karama ambayo anaweza kuitumia, kila mtu ana uwezo ambao anaweza kutumia. Hakuna aliyeumbwa mtupu kwamba hana kitu chochote. Kila mtu ana jambo ambalo linaweza kumletea baraka. Kila mtu ana kitu ambacho kinaweza kumsababishia akabarikiwa. Kila mmoja ana kitu. Mungu anataka atubariki. Mungu anataka akujaze pale ulipo na kile ulichokuwa nacho. Weka mbele ya Mungu, jiweke wazi mbele ya Mungu, jitolee mbele ya Mungu, jikabidhi mbele ya Mungu, na Mungu anaangalia akubariki katika nini? Katika kile kitu ulichokuwa nacho. Kila mtu ana nafasi ya kubarikiwa. Na hivi ndivyo baraka zinaweza kuongezeka mpaka zinabaki, mpaka zinafurika, ukiweza kujitoa kwa moyo. Ninakualika ndugu yangu mpenzi, kuwa mwaminifu mbele ya Mungu, jitoe kwa uaminifu, jitoe kwa moyo, jitoe kwa kupenda, jitoe kuwa mkarimu, jikabidhi mbele ya Mungu, na Mungu atakupa baraka na neema nyingi sana. Nakutakia siku yenye baraka na neema tele, na Mungu akubariki.